Kuna swala la bima ya afya ambalo ningeomba labda niwaelezee vizuri tu bima ya afya jinsi inavyotusaidia. Imetusaidia sana na bado tunaendelea kushirikiana nao katika kutoa huduma za afya, hasa katika kuwawezesha vituo kuchukua baadhi ya vifaa. Nilikuwa na mazungumzo jana na baadhi ya hospitali kama nne za mkoa wa Dar es Salaam ambazo zinaanza huduma ya kusafisha figo, kwa kusafisha damu kwa kuweka dialysis. Kuna hospitali ya Temeke, Amana, Mwananyamala na Tumbi. Zinaanza kuweka miundombinu kwa kusaidiana na NHIF kusudi tuweke hizi gharama za kusafisha damu, yani inaitwa dialysis, kwa kusaidiana na NHIF. NHIF itawapa pesa kidogo kwa ajili ya kujenga majengo na kila kitu, sisi tutawapa vifaa, halafu taratibu wanatupa hela hizo kwa ajili ya vifaa. Tulifanya hivyo kupunguza gharama. Gharama ya dialysis nchini ni juu mno na hakuna sababu yote ya kufanya dialysis iwe juu kiasi hicho. Kwa mfano sasa hivi dialysis inaenda kwenye 300,000, 250,000, kitu kama hicho. Mtu wa kawaida hawezi ku afford. Ina maana tu mtu akipata tatizo la figo anaandikiwa hati ya kifo mapema. Hiyo haiwezekani. Kwa nini nchi nyingine bei nafuu, kwetu sisi bei ghali? Nani kasema? Kwa hiyo tulienda kiwandani, tukaingia nao mikataba, tukakuta hizi mashine ni bei nafuu zaidi. Watengenezaji wakasema, bwana, kama mtakuwa na idadi kubwa tutapunguza bei. Kwa sasa hivi sisi tume aim iwe chini ya 100,000 na inaweza kashuka chini zaidi. Kituo cha afya kule Tandahimba kitatoa huduma ya dialysis ya 100,000 au chini ya 100,000. Kwa hiyo huko ndio mwelekeo sasa hivi wa NHIF na MSD. Tunataka kufanya kwamba huduma hizi zipatikane kwa bei nafuu kila mahali. Na sio hiyo tu, vifaa vya kupimia, yani vya maabara wa NHIF kusaidia kushirikiana na sisi watawakopesha hivi vituo kwa bei nafuu zaidi. Kwa mfano mashine ambayo zamani ilikuwa nauza milioni 150 sasa hivi itapatikana kwa milioni 55. Mashine ilikuwa nauza milioni 57 inaweza kupatikana kwa milioni 25 au 27. Ya milioni 27 itapatikana kwa milioni 14, ya milioni 14 kwa milioni 7, ya milioni 7 kwa milioni 2. Such a great achievement. Mara vituo 7,000. Sasa fikiria hizo bei nilizokutajia za mwanzo mara vituo 7,000, hiyo tutajenga lini nchi? Lakini sasa hivi inawezekana kabisa, kwa sababu bei zitakuwa zimeshuka. Si bei za mashine tu, hata reagents zake zitakuwa zimeshuka maradufu. Badala ya mtu wewe kwenda kupimwa kwa shilingi 10,000 utapimwa kwa shilingi 2,000, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri na watu wote wanaweza kupata zile afya nini huduma stahiki katika eneo lao wanaloishi.